Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Ebana, afisa habari wa klabu ya soka ya Simba Haji Sunday Manara, baada ya ukimya mrefu kutoweza kuzungumza na media, hatimaye leo ameweza kufanya interview na kituo cha radio cha Wasafi FM na kuweka wazi mambo mbalimbali ambayo yanaendelea katika klabu ya soka ya Simba. Akifanya interview hiyo Haji Manara ameweza kuzungumza mambo mbalimbali ikiwemo ni sakata la kutimuliwa kwa kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba, uso mwingine ni Patrick Aussems. Baada ya aliyekuwa kocha wa Simba Patrick Aussems kuweka wazi kwamba alikuwa akiingiliwa majukumu yake hasa katika suala la usajili, afisa habari wa klabu ya soka ya Simba Haji Manara amesema ameshangazwa sana na kauli hiyo ya kocha hiyo. Akizungumza na kituo hicho cha radio, Manara amesema kulingana na umri wake na uzoefu wake, nimeshangaa kuona Aussems akiikashifu bodi ambayo ndiyo iliweza kumpa ajira. Manara alisema bodi haijampiga majungu kocha huyo kama ambavyo anasema yeye baada ya kuondoka nchini kutokana na kutimuliwa. Unajua yeye alikuwa anataka mishahara miezi mitatu, lakini sisi tulimpa kile kilichopo kwenye mkataba. Halafu pia bodi iwe inampiga majungu kwani kawachukulia wake zao, alisema Manara. Akizungumzia suala la kutimuliwa kwa kocha huyo, alisema ni jambo la kawaida kwa timu kuachana na kocha, kwani hilo limekuwa likitokea sehemu yoyote ile. Simba na Azam zote zimefukuza makocha. Azam imefundishwa na makocha wawili ndani ya mwaka mmoja, lakini mbona kawaida, maana nao ni timu tajiri, alisema Haji Sunday Manara. Lakini pia aliweza kuzungumzia mambo mengine kadha wa kadha kuhusiana na kocha wa klabu ya soka ya Simba Patrick Aussems kuweza kutimuliwa ndani ya klabu ya soka ya Simba, lakini pia mambo mengi ambayo yamekuwa yakizunguka kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mambo ambayo Aussems aliweza kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram hapo jana wakati akiwaaga wapenzi na mashabiki wa klabu ya soka ya Simba, ikiwa ndo safari yake ya mwisho hapa nchini Tanzania. Lakini pia mbali na kumzungumzia Aussems, kumezuka pia taarifa kwamba baada ya kutangaza kuachana na kocha huyo Aussems, inaelezwa makocha zaidi ya 108 wameweza kuomba kazi katika klabu ya soka ya Simba. Akizungumza katika kituo cha Wasafi FM, afisa habari wa klabu ya soka ya Simba Haji Manara akiwa na mkurugenzi wa wanachama ndugu Hashim Mbaga alisema idadi ya makocha walioomba kazi kuifundisha klabu ya soka ya Simba kufikia siku ya leo imefika zaidi ya makocha 108 ambao wameweza kuwasilisha CV zao kwenye bodi ya wakurugenzi klabu ya soka ya Simba ili kuweza kuomba kazi ya kuvaa viatu vilivyoachwa wazi na kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba, uso mwingine ni Patrick Aussems. Idadi ya makocha waliomba nafasi hiyo ya kufundisha kikosi chetu ni kubwa sana, lakini hatuwezi kusema haya, Mbaga alisema. Pia katika upande mwingine wa mkutano wao mkuu utafanyika Jumapili, alisema kila kitu kinaenda sawa kuelekea mkutano huo, usalama na vitu vingine vipo sawa kabisa. Tunatarajia mpaka saa 6 tutakuwa tumemaliza kila kitu kama ratiba ikienda vizuri, alimaliza Mbaga kwenye kuzungumzia suala hilo. Kwa hiyo hizi ndizo taarifa ambazo Haji Sunday Manara ameweza kuzizungumza pamoja na mwenyekiti huyo wa wanachama ndugu Mbaga, ambaye ameweza kutaarifisha wanachama kuhusiana na mkutano mkuu ambao utafanyika siku ya Jumapili, lakini pia uzinduzi wa uwanja wa Bunju ambao utafanyika siku ya Jumamosi, siku ya Disemba 7 pale kwenye maeneo ya Bunju Complex. Kwa hiyo wanachama na wapenzi wa klabu ya soka ya Simba wanatakiwa kuweza kujitokeza kwa wingi kabisa kwenye kuzindua uwanja huo, lakini pia kwenye mkutano huo wa wanachama ambao utafanyika siku ya Jumapili. Pia kwenye media hiyo tu ambayo amefanya Haji Sunday Manara ameweza kuzungumzia mambo mbalimbali ikiwemo suala la Patrick Aussems na mbinu zake ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Kama jinsi ambavyo tunajua, Aussems amekuwa na rekodi nzuri sana kwenye ligi kuu soka Tanzania bara akiwa na rate ya ushindi wa 77% kwenye michezo yote ambayo amecheza kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, akiweza kuchukua taji moja la ligi kuu, lakini pia akiweza kuchukua ngao ya hisani, ngao mbili za hisani. Kwa hiyo amekuwa na rekodi nzuri, lakini kwenye michuano ya kimataifa pia aliweza kufanya vizuri na kuweza kufikisha klabu ya soka ya Simba hatua ya robo finali. Lakini Haji Manara yeye amesema kwamba ile rekodi ya Aussems kuweza kupoteza kwa idadi kubwa ya mabao ugenini imemkera sana na amemtupia lawama nyingi Aussems kwa kuwa ana mbinu ambazo sio nzuri kwenye kupoteza mechi za away. Akizungumza kwenye media tour hiyo, Manara amesema kwamba Aussems alikuwa hana mbinu za kucheza ugenini, akamlaumu kwamba alikuwa anapanga maforward wawili kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba wakati Dhidi ya Al Ahly kule nchini Misri. Akasema huo ni upuuzi kuweza kupanga maforward wawili wakati unacheza na Al Ahly. Inabidi uheshimu wapinzani wako kama unacheza na klabu bingwa barani Afrika ambayo ni Al Ahly. Kwa hiyo aliweza kumtupia Aussems lawama hizo kwa kuweza kuwa anapoteza kwa idadi kubwa ya mabao kule ugenini alipocheza dhidi ya AS Vita, lakini pia mchezo dhidi ya Al Ahly ya pale nchini Misri. Lakini so far tunashindwa kugundua kitu kimoja. Mimi ninachoona hapa kwenye mabishano haya ambapo Aussems aliweza kuandika tweet yake jana kwenye ukurasa wa Instagram na Twitter, lakini pia aliweza Manara sasa ameweza kuja kumjibu leo na kutaja mapungufu yake. Mimi nafikiri watu imefika sehemu tu mkataba umemalizika, watu waachane kwa wema, lakini pia kutupiana vijembe hivi sio vizuri sana, ukizingatia ni watu ambao wamefanya kazi na kuachieve kile ambacho wanasimba wengi wanajivunia kwacho. Aussems ni kitu ambacho wanasimba wengi bado wanamkumbuka kutokana na hatua ya robo finali. Kitendo cha kuweza kufungwa mabao matano kwenye mechi ya AS Vita, kitendo cha kuweza kufungwa mabao matano kwenye mechi dhidi ya Al Ahly, lakini alirudi uwanja wa Dar es Salaam na akaweza kupata ushindi wa bao 1-0 ambalo iliweza kupata alama tatu muhimu katika klabu ya soka ya Simba, alama tatu ambazo alikuja pia kuziokota kwenye mechi dhidi ya AS Vita kwa ushindi wa mabao 2-1 zikaweza kumpeleka hatua ya robo finali. Kwa hiyo unaweza kuona ni kitu gani ambacho Aussems alikuwa na target. Mchezo ile licha ya kufungwa idadi kubwa ya mabao, lakini ni fedheha ukizingatia kwa klabu kama Simba kufungwa mabao matano, lakini so far aliyeshinda mabao matano aliokota alama tatu, na yeye alikuja kushinda bao moja kwenye uwanja wa Taifa aliweza kuokota alama tatu muhimu. Kwa hiyo mimi ninachofikiri hapa waache tu kila kitu kiende kama kilivyopangwa. Aussems kashaondoka, si vizuri tena kuanza kupigana vijembe, na ifike sehemu tu aweze kuheshimiwa na mchango wake ambao ameweza kutoa ndani ya klabu ya soka ya Simba. Wanaweza kumpiga vijembe alafu akaja makocha wengine ndani ya kikosi na wasiweze kufika hatua ambayo Aussems ameweza kuifikisha klabu ya soka ya Simba msimu uliopita, ikawa wana Simba wanaanza kumkumbuka sasa Aussems, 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 Aussems. Kwa hiyo ni bora aachwe aweze kuendelea na mambo yake ambayo anaweza kufanya katika klabu ya soka ya Simba.
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azarali Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.